Hawa wadada wawili walikuwa wanatembea kwa madaa mtaani. Ghafla bodaboda akawamwagia maji kwa bahati mbaya, ikabidi ashuke kuwaomba msamaha. Yule mwenye mavazi ya pundamilia anaitwa Analaula alimfokea kweli, unaambiwa. Akawa analalamika kwamba ameharibu vitu vyake vipya alivyotoka kununua. Yule bodaboda akasema kwa upole, "Samahani mrembo, nilikuwa nina haraka sana sikukuona." Analaula akamjibu kwa dharau, "Hebu jiangalie kwanza, unajua hivi vitu vinagharimu kiasi gani? Toa hiyo elementi nikuone." Jamaa akaitoa. Alo, kumbe ni handsome balaa unaambiwa. Kutokana na uzuri wa huyo kaka, Analaula kabaki ameduaa tu anamwangalia, ukali wote ukaingia kwenye pochi unaambiwa. Rafiki yake aitwaye Sue akaingilia kati, akamwambia, "Unatabasamu vizuri, lakini huna hata senti. Wewe si chochote zaidi ya maskini aliyepotea. Nina uhakika hii pikipiki umemuibia mtu." Analaula akawa anamwangalia rafiki yake, anatamani hata kumkataza asiendelee kumfokea Boni Hiaia wetu. Boni Hiaia akasema, "Misi, naomba mniruhusu niwasaidie." "Ondoa shaka kuhusu hilo, wewe ni maskini usiyekuwa na kitu. Nina uhakika hujawahi onja kahawa ya bei namna hii kwenye maisha yako." Akamwagia. Analaula ikabidi aingilie, maana ameshampenda jamaa. Akasema, "Sue, nafikiri inatosha sasa, atakuwa amejifunza kitu mpaka sasa, hebu mwache." Sue akasema, "Oh, Analaula, hebu acha kujifanya mtakatifu bwana, wakati wewe ndio wamekumwagia maji mengi zaidi. Hebu mwambie kitu chochote basi." Analaula ili asimkwaze rafiki yake akamwambia Joash, "Okay sawa, nadhani umesikia. Haya, unasubiri nini hapa? Hebu toka, kwa sababu hatuwezi kwenda mtoko na takataka kama wewe." Kisha wakaanza kuondoka. Boni Hiaia akasema, "Warembo, tafadhali mniruhusu niwasaidie." Wakageuka, Sue akasogea na kumnasa kibao kwa hasira akasema, "Hebu sikiliza wewe mjinga, sisi sio kama wewe. Sijui ni uchafu gani ambao unajaribu kutuambia hapa, lakini nataka nikuweke sawa, kaa mbali na sisi." Jamaa akasema, "Misi, ona nina haraka sana sasa, lakini tafadhali naomba niwasaidie." Sue akamwambia, "Kwa kuwa uelewi kuwa tumekustahi sana, sasa ngoja niwapigie polisi." Mwamba akaona ngoja nisepe zangu. Sue akasema, "Aina hii ya wanaume wanaelewa mambo magumu magumu tu, mepesi huwa hawaelewi kabisa. Ni bora hata wangemshika bega akili mkae sawa." Washika bega wamefika hadi huku naambiwa. Sue akaondoka zake. Ila aka Kasue kanajishaua mwe. Analaula alivyoangalia chini akaona kidani chenye utambulisho wa jamaa, akachukua na kwenda nyumbani kwa kina Joash, akagonga mlango, akatoka bibi yake Joash, wakasalimiana pale. Analaula akasema, "Sijui nimekosea anwani ya nyumba, nilikuwa namtafuta mwanaume mmoja hivi anaitwa Joash Adam." Bibi akafurahi kweli kweli, unaambiwa. Akasema, "Oh, kumbe unamjua. Okay, nimeshajua umekuja kumtafuta kwa ajili ya ufundi wa bomba, si ndio? Au aje kutengeneza furniture?" Yaani huyu jamaa anafanya kazi nyingi kweli, unaambiwa. Kubwa mkono uingie kinywani. Haya ndio maisha ya mpambanaji. Analaula akasema, "Hapana, nilikuwa nataka nimpe hii." Akawa anachukua kidani kwenye pochi. Bibi akasema, "Oh, najua umekuja kwa ajili ya kurekebisha gari yako. Kwani ina shida gani? Najua mjukuu wangu atatengeneza vizuri, usijali kabisa." Yaani bibi alikuwa tu anakomalia mada yake, hakutaka kuamini kwamba binti kaja kwa ajili ya kidani tu. Akawa anampigia mjukuu wake promo apate tenda, unaambiwa. "Hapana bibi, mbona nilisema nimekuja kwa ajili ya hii tu." Bibi ndo akashtuka sasa, eti "Oh, asante, ila mjukuu wangu hayupo kwa sasa, ila njoo nikuandalie kahawa." Analaula akajaribu kukataa, bibi akaanza kulalamika, "Unajua mimi muda wote niko hapa peke yangu." Anadeka eti. Ila bibi ana vituko huyu. Basi Analaula akakubali, bibi akafurahi kweli, unaambiwa. Wakiwa wanakunywa kahawa, bibi akawa anamhadisia kwamba mjukuu wake ndiye mtu pekee ambaye anamnunulia dawa. Analaula akamuuliza ni dawa kwa ajili ya nini? Kabla hajajibu, Joash akawa amefika, akaita bibi. Ghafla akamuona Analaula, akakasirika kweli, unaambiwa. Akamuuliza, "Umekuja kufanya nini hapa?" Analaula akawa anatetemeka tu, unaambiwa. Joash akazidi kufoka akasema, "Umekuja kuninyanyasa tena?" Bibi akamwambia, "Joash, ebu acha, kwa nini unaongea na mwanamke kama hivyo? Huyu ni binti mzuri." Analaula ikabidi agongelee msumari akasema, "Mimi sipo kama hivyo unavyodhani, unaweza kunipa muda kidogo, nataka kuongea na wewe." Joash akakubali bwana, ila akamwambia ni dakika moja tu nakupa. Walivyofika tu chemba, Joash akasema, "Misi, samahani, sikutaka kuharibu siku yako leo. Hii yote ni kwa sababu ninafanya kazi nyingi sana, kwa sababu bibi yangu ni mgonjwa, na leo nilikumwagia maji bahati Mbaya ndio hivyo umekuja hadi nyumbani. Mwamba anaonekana ni mstaarabu kweli. Analaula akamwambia, samahani sana, ninaweza kusema ambacho kilitokea kilikuwa ni ujinga, naomba unisamehe. We, mtoto anajua kujinyenyekeza huyu mwe. Joashi akamwambia, tafadhali misi, mimi sitaki shida yoyote, naweza kukuambia kama kuna kitu naweza kukusaidia. Analaula akasema, nataka tumalize hili jambo lililotokea. Vipi kama nikikualika chakula cha mchana nyumbani kwetu kesho? Joashi akawa anakataa. Analaula akambembeleza, unaambiwa. Maplizi makamo ni kama yote unaambiwa. Hadi mwamba akaingia kwenye mtego. Siku inayofuata Analaula akamkaribisha Joashi kwao. Joashi akawa anamsifia nyumba yao ni nzuri sana. Analaula akamuita mama yake aje kuonana na rafiki yake mpya. Mama alivyotoka akamuona Joashi akashtuka kweli kweli, akabana pua unaambiwa. Akasema, ni nani huyu? Analaula akasema, mama usiseme hivyo, nilikwambia jana namleta rafiki yangu. Ni kweli mwanangu, ulisema utamleta rafiki yako, lakini sio huyu fundi mchafu. Oh my goodness. Ila kaka mama unaweza kukapiga kofi la uso unaambiwa. Analaula akaona mama yake anamfanyia drama hapa, akamwambia Joash waende dining room. Mtu wa chakula akaja akawauliza wanataka chakula gani. Kuna biskuti ya tende, biriani, samaki mchanga, pizza, baga, pia kuna mayai ya kenge. Yaani alitaja vyakula kibao. Joash akawa anashangaa tu haelewi. Mama akasema, hebu acha kunichekesha, unataja vyakula vyote hivyo, huyu mvulana hajui lugha unayoongelea hapa. Unajua huyu anakoishi amezoea kula maharagwe pekee, si ni sawa eh? Analaula akamwambia mama yake, usiongee na Joashi kama hivyo, huyu ni rafiki yangu. Si mnajua vile tutoto twakishua tukimpenda mtu tunaingia miguu miwili yote unaambiwa. Joashi akasema, usijali kiongozi, wewe leta tu chochote.
Basi chakula kikaletwa. Joashi badala aliyeuma yeye akashika na mkono. Mama akacheka kweli unaambiwa. Joashi akarudisha akachukua uma. Mama akaanza kumpigia makofi ya kinafiki. Akamwambia, "Ongera, nilijua tu mtu wa tabaka la chini kama wewe hajui kutumia vyombo vya kulia chakula." Analaula akafoka kweli, akamwambia mama yake, "Huu sio utani, Joashi ni mwanaume mzuri." Wamekaa kidogo, yule wa chakula akawa amekuja, akasema ntiri, akafunua, zilikuwa ni ndizi bwana. Analaula akashtuka kweli, akasema ni nini hiki? Mama akamwambia Joashi, hiki ni kizuri kwa watu wasiostaarabika kama wewe, na hii uelewe kwamba wewe sio levo zetu na hautakiwi kutumia meza moja na sisi. Huyo mama anadharau mwe, yaani utu ndo tukifilisikaga utu tunatia huruma kweli. Joashi akasema inatosha, sitaweza kuvumilia udhalilishaji wako kwa muda mrefu. Analaula akasema, Joashi naomba unisamehe mimi. Joashi akasema hapana. Mama akasema mbona amechukua muda mrefu, kwani wewe ni mtoto? Joashi akasema sitaki kukuona wala yeyote wa familia yako tena kwenye maisha yangu.
Analaula akachanganyikiwa unaambiwa, na ukicheki ameshampenda jamaa ndo basi tena. Ikabidi amkimbilie akamwomba msamaha pale jamaa haelewi, akamrudishia hata kidani ambacho alimletea. Kwa hasira akaondoka. Analaula akamuita bila mafanikio. Hii ndo tunasema samaki mmoja akioza jamani. Siku kadhaa mbele, mtoto wa kike akashindwa kuvumilia kabisa, ikabidi aende kwa kina Joash akiwa amebeba boksi la zawadi pamoja na ua. Jamaa kwa hasira akamwambia, ondoka nyumbani kwetu, tumemalizana mimi na wewe, sitaki kukuona kamwe kwenye maisha yangu. Alafu akarudi ndani. Analaula akamshika mkono akamwambia, hapana Joash, subiri tafadhali, niruhusu nijielezee. Joash akamuuliza, ujielezee kwa kipi? Kila kitu tulikimaliza. Analaula, asante kwa mama yako na nimeelewa nafasi yangu ni ipi. Bibi akaja akasema, Joash, hebu acha, kwa nini unaongea na huyu mwanamke kama hivi? Mwanangu, hauelewi kama yupo hapa kwa sababu anajali kuhusu wewe? Kubaliana na hili, fungua macho yako mwanangu. Yaani huyu Joash amnazo kweli? Yaani bibi kaelewa kodi, yeye bado tu. Joash akasema, haya nakusikiliza. Analaula akampa bibi boksi pamoja na ua. Kumbe haikuwa kwa ajili ya Joash bwana. Bibi alivyofungua akakutana na dawa ambazo Joash alishindwa kumnunulia. Bibi alifurahi kweli na kumpa baraka tele tele unaambiwa. Analaula akasema, najua nimekosea lakini sitaki kukuumiza, nataka kusaidia japo kwa kidogo. Hizi dawa ni za mwezi mzima. Joash akasema, asante sana Analaula, sitaki upate shida.
Analaula akamwambia, nataka nifanye hii kwa ajili yako, najua ni kidogo na kuahidi sitorudia tena. Umepita muda mrefu sana tangu niwe na rafiki kama wewe, mtu fulani hivi mwaminifu anayekuja kwangu kwa sababu ya mimi nilivyo na si kwa ajili ya hela. Analaula akatiririka, unaambiwa. Bibi akaona wewe usinitanie, akamwambia usijali, mjukuu wangu amesha kusamehe, huyu ana moyo wa dhahabu. Kwa upande wangu wewe tayari ni sehemu ya familia. Vipi kuhusu kupika ili kusherekea hili? Yaani kifupi bibi hakutaka mambo mengi kabisa. Wakaingia ndani. Basi kuanzia hapo Analaula na Joash wakawa marafiki. Wakiwa wanatembea mtaani wanakula ice cream huku wameshikana mikono, wakawaona Sue pamoja na Vin. Sue akasema, Analaula, afadhali nimekuona. Analaula akamuuliza, unafanya nini hapa? Sue akasema, nimekuja kukuokoa, nimeona location ya simu yako nikapata mshtuko wa moyo, ikabidi niifuate hii location, kumbe upo mtaa wa kimaskini namna hii. Vini akaenda akamkunja Joashi, akamuuliza, wewe ni dereva bodaboda sio? Inaonyesha tu hauna hata senti moja, angalia unavyoonekana ni kama umekufa. Analaula akamsukuma akamuuliza Vini, una shida gani? Achana na mimi. Vini akamwambia Joashi akae mbali na Analaula kwa sababu ni binti wa matawi ya juu na hakuna biashara yoyote inayoweza kuwepo kwenye mtaa maskini namna hii. Sue akaongezea akasema, hebu kaa mbali, utaenda jela hivi karibuni, unaelewa? Analaula akasema, inatosha Sue, hivi nyinyi mna vichaa eh? Mnafanya nini hapa? Joash, naomba usiwape umakini hawa, sijui hata wanazungumzia nini. Joash akatupa ice cream chini akasema nimeelewa na kuondoka zake. Analaula akajaribu kumuita wapi. Joash alihisi huenda Analaula akapanga huu mpango ili amdhalilishe, na si unajua tena sisi maskini jeuri eh? Hata kama sina hela sio tiketi ya kunidharau. Sue akamwambia Analaula, tulia, tumekutoa kwenye matatizo. Yaani huyu Sue anaona Joash ni tatizo kwa sababu tu ni maskini. Vini akaongezea akasema, watu wengine wanachukulia faida kwako, akajifanya kumkumbatia. Analaula alimkumbatia lakini akili yake haikuwa hapo. Basi bwana, Analaula akaanza kuhaha jinsi ya kuomba msamaha kwa Joashi. Akaanza kuweka zawadi mlangoni, Joashi anazibutua. Kuna siku akaweka ua na kaujumbe, Joashi akasoma na kutupa, akaondoka zake. Bibi alivyokuwa anaenda kufunga mlango, si akaona bwana, akasoma kibarua kimetoka kwa Analaula, akaangalia juu akasema, Mungu, naomba usiruhusu mjukuu wangu akafanya makosa, anaweza kujuta kesho. Mungu, naomba umuongoze. Yaani bibi hapa aliona kabisa kama mjukuu wake anachezea shilingi kwenye tundu la choo. Bibi akiwa anakagua vitu vyake, akaja Analaula akamwambia, Mrs. Claudia, samahani, nisamehe kwa kuja kama hivi, lakini sijui nafanyaje. Bibi akamuuliza, nini shida? Tulia kidogo. Analaula akasema, naomba unisaidie. Angalia, Joash ni mwanaume bora, yeye pekee amefanya nihisi kama ni binadamu halisi na sio gunia la pesa. Bibi akasema, usiseme hivyo kipenzi. Analaula akasema, tafadhali nisaidie, siwezi kuvumilia. Mwambie asinifikirie kwamba nipo kama marafiki zangu, sikutaka wamtendee hivyo. Yaani mtoto haelewi, moja ikai mbili haisimami. Bibi akamwambia Analaula, tafadhali tulia, sipendi ukiwa hivyo. Analaula akamshika mkono akasema, naomba unisaidie, angalia, sijui nafanyaje kuwa karibu yake. Samahani, nimeruhusu familia na marafiki zangu wamuumize, lakini nakuapia haikuwa dhamira yangu. Binti anaongea hadi analia, unaambiwa. Yaani anaona kabisa anaenda kumpoteza first lover wake. Simu ya Analaula ikawa inaita, akiwa anaichukua kwenye begi, bibi akamuona Joash akiwa anawaangalia, akamwambia Analaula, jambo zuri ni kwamba mjukuu wangu. Kabla bibi hajamuonesha Analaula Joash aliko, Joash akampa ishara asiseme. Analaula akasema, ni mama yangu, ataenda kuniua kama akijua niko hapa. Natakiwa kuondoka Mrs. Claudia. Nasema tena, samahani kwa kuja kama hivi. Utamwambia Joash nimemkumbuka sana. Analaula akaondoka zake. Ila mapenzi haya, kupendwa raha nyie. Haya, mimi nipo tu hapa natamani mapenzi ya watu. Hapa masungula wenzangu, tukutane huko kwenye comment. Basi Joash ndo akawa anatoka. Bibi akamuuliza, Joash, una shida gani kipenzi? Kwa nini unampotezea binti wa watu? Maskini binti wa watu amevunjika moyo kwa ajili yako. Joash akasema, haijalishi tena bibi, mimi na yeye tupo tofauti sana. Bibi akamwambia, mwanangu, kweli haujagundua? Ni wazi kabisa kwamba unampenda. Hebu fanya jambo, nenda kamwambie unampenda. Bibi aliona kabisa mjukuu wake anamwangusha.
Kawa domo zege kabisa. Joashi akamwambia ni kweli, lakini tupo tofauti. Bibi akamwambia sasa unasubiri nini? Kamwambie unampenda. Joashi akamwambia sawa, nitaenda kumwambia. Wakiwa wanaenda ndani, mama yake Analaula akaja akiwa amemshika mwanaye mkono, akasema kama unamtaka mchukue. Yaani kifupi kaja kufungisha ndoa ya mkeka, unaambiwa. Analaula akasema samahani Joashi. Mama yake Analaula akasema huu ni upuuzi, sikujua kama amekuja kutembelea nyumba chafu kama hii, ni aibu. Sitaendelea kumhudumia mtu asiyekuwa na shukrani. Kama unamtaka muweke au mfukuze, sijali, kwa sababu sitaki tena. Mama aliongea kwa ghadhabu na kumsukumia Analaula kwa Joashi, wakawa wamekumbatiana. Basi binti akawa analilia tu kifuani kwa jamaa. Mama akaondoka zake. Kuanzia hapo Joashi na Analaula wakawa wapenzi. Muda ulipita kidogo, bibi akawa anafurahi kwamba kila kitu kimekuwa kwenye mstari. Hapo hapo akawa anakuja Analaula akiwa amenuna kweli kweli, unaambiwa. Joashi akamuuliza nini shida, akasema si mama huyo anataka nirudi nyumbani. Bibi Claudia akamwambia usijali, hata hivyo umeshajua jinsi ya kujisimamia. Analaula akasema ni kweli bibi, nimejua kuepukana na marafiki wa uongo akiwepo mama yangu. Sasa nafurahia na ninasema asante, nimepata upendo. Mtoto mzuri akamwangalia Joashi machoni na kumkumbatia, wakawa wanafurahia tu, naambiwa. Naitwa Kapelekeshi, ila hata mimi sijui napelekesha nini. Recap yetu imeishia hapa. Tuambie kwenye comment umeionaje hii, na usisahau kulike na kufollow kwa ajili ya video zinazofuata.